Kama mzazi na kama msanii nimekerwa sana na kitendo cha msanii mwenzangu Dully Sykes kuongea kwenye interview moja katika vyombo vya habari hapa Tanzania na kusema kwamba eti yeye anaweza kumsaidia mtoto wangu kwenye mziki ushanela, ila mimi sitaki. Kiukweli imenisikitisha sana na imenikera sana, kwa sababu mimi sikuwa na wazo hilo la kumzuia mtu na wala sina haja ya kumzuia mtu, kwa sababu huyu alikuwa mikononi mwangu toka 2001 mpaka 2014. Ameenda shule, amekimbia shule kwa kushawishiwa na mamake, akaenda upande wa mamake. So kuanzia ameacha shule na kwenda upande wa mamake, hayuko mikononi mwangu. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya huko mtaani hakiko mikononi mwangu, kiko mikononi mwa mamake. Kwa hiyo na hata mpaka sasa hivi kuna studio ambazo wanarekodi kama kina Jack Power, mimi wote wale nawajuana nao kabla yeye hajawajua, na namba zao za simu ninazo. Kwa nini sijawahi kuwapigia simu na kuambia msimrekodi huyo dogo, na anarekodi ngoma zake? Na siwezi kufanya kitendo kama hicho kwa sababu kashaamua maisha yake, kashachagua maisha yake. Nitakuwa kama mzazi kichaa kumzuia kila mtu, usifanye naye kazi, usimfanyie hivi huyu, si usirekodi naye. Sasa imenishangaza na kunisikitisha sana, lakini naweza tu kumwambia Dully Sykes kwamba asiwe kama mmoja wa wale watu wanaoanzisha lebo na kukutana na wasanii kwenye baa, alafu akishamwimbia na kumuona na kipaji basi ni kukimbilia kumpeleka baa huyo nani, kumpeleka studio huyo msanii. End of the day msanii anakuwa star akiwa hana elimu elekezi ya ustar, hana elimu ya kuishi kistar. Mwisho wa siku msanii huyo anakuwa star, anapelekwa kupiga show labda Arusha wapi, anang'ang'ania kulala hoteli ya 500,000 wakati hata Dar es Salaam anaishi chumba kimoja. Huo ndio ujinga tulionao kwenye industry au kiwanda cha muziki hapa Tanzania.